Lakini vile vitu viko hapa, naweza akatoa ufafanuzi kwamba ni kwa wanafunzi wangapi, maana sisi tumekusanya kwa kuangalia zile shule tatu za hapa Endasajo. Kwa hiyo sasa nimruhusu mgeni rasmi, na kabla sijafanya hivyo nimruhusu Mchungaji Mary. Karibu Mchungaji Mary, fafanua kuhusu zawadi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kama alivyosema mwenyekiti wetu kwamba timu yetu hii inayoshughulika kujenga nyumba za wajane, tumeona kwenye hitimisho la leo tuwaguse vijana wetu hao wanaosoma kwenye shule za sekondari, na kwa hili ambalo liko hapa tumependa kuwagusa wanafunzi wa shule tatu, na kila shule tunagusa vijana, tutakabidhi boksi mbili mbili kwa kila shule, alafu mwalimu ataenda huko na wenzake vijana wake watapeana kwa idadi ambayo tayari tumeshakabidhi mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri haya mahitaji ni mahitaji muhimu ambayo labda zamani zaidi hatukuyafahamu, lakini saa hizi ni mambo nyeti muhimu, na sio aibu kumzawadia mtu kitu kama hiki, maana ni mahitaji ya kila siku. Sema amina. Na ikiwezekana wakati mwingine hata sisi makanisani kuna vitu tumeshaanza kuwaza kuwagusa vijana kama hawa na kufanya haya mambo muhimu na mambo nyeti. Tumeona kwa serikali yetu ya awamu hii viongozi wakuu wanafanya, hasa wanapokutana na matukio wanagusa vijana wetu kwa vitu kama hivyo, na timu yetu imeona hili pia ni jambo nyeti. Mungu awabariki sana. Tutakabidhi kwa kila shule boksi mbili. Asante baba.
Mioyo yetu imejaa shukrani sana. Nimesimama kuiwakilisha shule yetu kutoa shukrani za mioyo yetu. Kwa kweli tumeguswa sana na hili jambo, na kama alivyosema mama, kweli leo nimejifunza kutoka ile Yakobo 1:27 kwamba dini ya kweli ni kuwakumbuka wajane, yatima na wenye mahitaji kama hao. Mungu wa mbinguni azikumbuke hizi sadaka. Kama alivyokumbuka sadaka ya Kornelio, ndivyo ambavyo natamani na ni maombi yetu kila aliyegusa mfuko wake kutoa kuchangia kwa ajili ya hawa wahitaji, kwa kweli Mungu awakumbuke. Baada ya kusema hayo, nisichukue muda mrefu sana. Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Asante sana mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Ni kweli sisi ambao tumepewa pumzi hii tunayoipumua ambayo tuilipii, Mungu ni mwema sana kwetu. Wapo ambao ndo hao wahitaji, hata kula yao, hata kuishi kwao, mambo yao kuyaendesha ni magumu mno, lakini wapo watu wa Mungu wanaowakumbuka. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini sisi ambao tumepewa neema kama hiyo ya kuwa na kipato na kufanya jambo kama hili, kwa kweli tunatakiwa tuone thamani kubwa sana. Mimi nimefika hapa, nimeona kitu cha kipekee sana, nimefurahi kwa kweli toka moyoni mwangu, lakini hata mimi nimeguswa. Hivi mbona sipo hata senti yangu moja haipo huku kwa hao? Nikamwona mama mchungaji hapa, nikapata somo, nikasema mimi sitasema machache, ila mimi nitaingia mfukoni na mimi nitasema, ili huku kwingine wanapoendelea, sijui ndio tulisema mwenyekiti wa nini, nikumbushe, na mimi nitakukabidhi ya kwangu sadaka yangu. Ni jambo kubwa mno la kuigwa hili, jambo kubwa mno la kuigwa. Sina maneno mengi, wamemaliza wenzangu walimu, lakini niseme ni jambo kubwa. Mimi nimelichukua binafsi. Nina nafasi pia mimi kama mimi sehemu fulani nikasema, na jambo hili likafanyika na likaendelea kuenea kwa kila aliye mhitaji akaendelea kupata. Ni wasi wenzangu, kila aliyeko hapa ana nafasi kubwa sana ya kusema, ya kuchukua mfano huu akaueneza ukaenea popote wahitaji wakapata. Tusitoke hapa tukatoke kama tumeyafunika, lakini tutoke kila mmoja akawe ni hitaji lake. Kama si kulifanya kwa maana ya kutengeneza.
Umefanya nini? Kumbuka kuna wengine hata wanashindwa, nguo wamezishona, umefanya nini? Kweli unakaa nazo wewe? Hicho ulicho nacho hebu kitoe kwa wahitaji. Kwa kweli niwapongeze sana, niwapongeze mno, niwapongeze mno, na wale waliotoa Mwenyezi Mungu awazidishie. Nikumbushe pia Zaburi ya 37 mstari wa 5, tumkabidhi Bwana mambo yote, tumtumainie naye atafanya.
Kosa neno zuri la kusema mbele ya hadhara hii kwa hili jambo lililofanyika hapa. Si jambo la kawaida sana na sio kila mtu anaweza kufanya hivi. Mimi neno ninaloweza kusema kwa niaba ya taasisi yetu ni neno asanteni sana, siwezi kusema neno lingine zaidi. Pale mlipotoa, Mungu akaparudishie kwa kiwango cha kumwagika. Huduma mlioifanya ni kubwa sana, utume huu ni mkubwa sana. Unapokaa na kutafakari na kufikiri kuhusu wahitaji, hili jambo sio kila mtu anaweza, lakini watumishi wa Mungu mmeweza kufanya hivi. Mungu aliyewapa hiyo hekima ya kufanya hivi atende jambo kubwa kabisa ndani mwenu, awabariki kuanzia nyie wenyewe pamoja na uzao wenu wote. Huduma hii ikabaki kuwa kumbukumbu na historia kubwa kwetu mpaka mwisho wa maisha. Nashukuru sana kwa yote. Mungu aendelee kuwabariki sana.